Mpenzi mtazamaji wa Hebron TV, nikukaribishe katika kipindi cha Madhabahu ya Maombi, na mimi ni ndugu yako Pastor Jerome Andrew Yohana kutoka ENCC Rehoboth Center Mlandizi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine tena, majira mengine na wakati mwingine unaofanya kwa ajili yetu. Umepafanya mahali hapa kuwa madhabahu yako, nayo ikaitwa ni madhabahu ya maombi, kwa kuwa kutokea katika madhabahu hii wengi wanaponywa na kufunguliwa. Kutokea katika madhabahu hii waliofungwa na vifungo na minyololo ya kazi za uovu wanaachiliwa. Kutokea katika madhabahu hii wao waliokataliwa, wao waliojeruhiwa mioyo, Bwana huinua nafsi zao kwa upya na kuiganga mioyo yao kwa upya, nawe huwapokea kuwa wana katika nyua zako. Nitumie mimi tena kuwa chombo chako majira haya, ili iwe ya kwamba wale wote uliowakusudia kukutana nao kupitia madhabahu yako hii, Bwana, ukakutane nao. Wahudumie wote kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na wala pasiwepo na yeyote atakayeachwa au kupishana na kusudi lako siku hiyo leo. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Penzi mtazamaji wangu, nikualike kwa mara nyingine tena twende pamoja katika kipindi hiki kizuri na cha baraka kabisa ambacho Bwana ananikutanisha mimi pamoja nawe kutokea madhabahu hii ya Hebron TV. Siku hii ya leo nataka nizungumze ujumbe tunaoita mtu shujaa. Mtu shujaa. Kuna namna kadhaa zinazoweza kumfanya mtu kuwa shujaa au kumtambulisha mtu kuwa shujaa. Mtu aweza kuwa shujaa kwa sababu amepigana vita, ametoka akiwa mshindi. Mtu aweza kuwa shujaa kwa sababu kuna mambo aliyoyafanya katika ulimwengu ambao waliotangulia kabla yake hawakuweza kufanya, naye kwa kufanya hivyo ameweka historia katika taifa au katika ulimwengu, weza kuwa shujaa. Au mtu ambaye aliyatoa maisha yake kwa ajili ya maslahi ya walio wengi, mtu huyo aweza kutambulika katikati ya macho ya watu kwamba ni mtu aliyeshujaa. Hii inamaanisha nini? Shujaa unaweza kuitwa pale ambapo wewe mwenyewe tayari ndani yako umechagua kuwa mtu shujaa. Tutazame maandiko matakatifu katika kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 23 mstari wa 13 mpaka wa 17. Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 13 mpaka wa 17. Biblia inasema maneno haya: Tena watatu wao miongoni mwa wale 30 waliokuwa wakuu wakashuka wakamwendea Daudi wakati wa mavuno mpaka pango la Adulamu. Na kikosi cha Wafilisti walikuwa wamefanya kambi katika bonde la Warefai. Naye Daudi wakati ule alikuwako ngomeni, na jeshi la Wafilisti wakati ule walikuwako Bethlehem. Mstari wa 15, Daudi akatamani akasema, laiti mtu angalinywesha maji ya kisima cha Bethlehem kilicho karibu na lango. Na mstari wa 16 anasema, basi hao mashujaa watatu. Nataka kuongea juu ya mtu shujaa. Hapa tuna mashujaa watatu. Hauwezi kupata mashujaa mpaka uwe umempata shujaa. Basi hao mashujaa watatu wakapenya jeshi la Wafilisti, wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehem kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi, walakini yeye hakukubali kuyanywa, akayamimina mbele za Bwana. Mstari wa 17 na wa mwisho kwa sasa, akasema, hasha Bwana, nisifanye hivi. Je, si damu hii ya watu hao waliohatarisha nafsi zao? Kwa hiyo hakukubali kuyanywa hayo. Ndiyo walivyoyafanya wale mashujaa watatu. Hakuna mashujaa kabla ya shujaa, nami nataka niongelee mtu shujaa. Katika ulimwengu wa maisha, watu wanaweza wakakutazama, watu wanaweza wakakuona, na watu wakakukadilia, wakakuona wewe ni dhaifu, wakakuona wewe ni mnyonge, wakakuona wewe huwezi jambo lolote. Lakini Mungu atukuzwe kwamba namna wanadamu wanaweza kukutazama, namna wanadamu wanavyoweza kukuona, namna wanadamu wanavyoweza kukuongelea, sivyo ambavyo macho ya Mungu yanavyokutazama. Bila ya kujali kwamba watu wamekuona dhaifu, wamekuona mnyonge, wamekuona huwezi, mbele ya macho ya Mungu, macho yake yanakutazama kwa namna ya tofauti, yanakutazama yakikuona wewe ni mtu aliye shujaa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatazama hapa na kuona habari ya watu hawa watatu, watu hawa watatu ambao pengine inaonekana hakuna mtu aliyeamini kwamba watu hawa wanaweza kuwa mashujaa. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu katika Samuel wa kwanza sura ya 22 Biblia inaeleza mistari ya kwanza. Samuel wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 5 inaeleza habari ya watu ambao walimfuata Daudi katika pango la Adulamo ili Daudi awe jemedali wao na wao wawe ndio makamanda, ndio wanajeshi katika jeshi la Daudi. Sifa ya watu hawa wanaotajwa waliomwendea Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 22 ni watu wenye madeni, ni watu wenye huzuni, ni watu wenye uchungu, ni watu waliodhulumiwa mali zao katika utawala na ufalme wa Sauli. Kwa hiyo hao ndio waliomwendea Daudi kwamba sisi tumekuja ili tuwe askari katika jeshi lako ili kuweza kupigana vita. Hii haiwezi kuingia akilini. Watu walio na madeni, watu walio na huzuni, watu walio na uchungu, watu waliokata tamaa, watu waliodhulumiwa, hawana taaluma nyingine yoyote ya maana. Lakini hii ndiyo sifa yao inayotajwa katika maandiko matakatifu. Lakini katikati ya hao watu Bwana akajipatia mashujaa.
Katikati ya hao watu walioonekana dhaifu, Bwana akainua mashujaa. Ni maombi yangu kwa Bwana siku hiyo leo, bila ya kujali ya kwamba ulionekana dhaifu, bila ya kujali ya kwamba umeonekana huwezi, bila ya kujali ya kwamba watu wakakuita wewe ni mnyonge, Bwana na ajitwalie shujaa katikati ya aliye mnyonge, katikati ya aliye dhaifu. Bwana na ainue shujaa katika jina la Yesu Kristo. Shujaa ni mtu wa namna gani? Hili ndiyo jambo la muhimu. Shujaa ni mtu wa namna gani? Jambo la kwanza, shujaa ni aina ya mtu au watu wanaomwamini Mungu hata katika mambo yaliyo, hata katika mazingira yaliyo magumu. Shujaa ni mtu aliye wa imani na kuamini kupata ushindi wa kila anachokipambania hata katika mazingira magumu. Leo tunaye baba wa imani Ibrahimu. Yeye ni kati ya wale waitwao katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 kwamba ni mashujaa wa imani. Kwa nini? Ni kwa sababu aliitwa kutoka katika taifa lao, aliitwa kutoka katika nchi yao, aliitwa kutoka katika familia yao ya mzee Tera. Bwana akamtokea katika Mwanzo 12, anasema toka wewe wende hata katika nchi ile nitakayokuambia. Haijajulikana ni wapi, haijajulikana matokeo atakayoyapata, lakini akamwamini Mungu akaondoka katika taifa lao. Shujaa ni mtu anayemwamini katika mazingira magumu. Yoshua sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 20. Habari ya mwanamke Rahabu aliyewahifadhi wale wapelelezi, na kwa sababu ya kile alichokifanya akawaficha hata walipokuja watu wa Yeriko ili kuwatwaa, ili wakawadhuru, akawatelemshea dirishani, wakaondoka, akiwa na agano nao ya kwamba Bwana amewapa Yeriko, na mtakapokuja kuchukua mateka, tafadhali mnisaidie mimi na familia yangu kuwa salama. Ni mwanamke aliye yadhabihu maisha yake ili kufanya familia yake iwe salama. Shujaa hiyo yote ni yule ambaye anamwamini Mungu hata katika mazingira yaliyo magumu. Jambo la pili, shujaa ni mtu wa namna gani? Ni mtu au watu walio tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya maisha ya watu wengine pia. Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 32, Daudi akamwambia Sauli mfalme pamoja na Israeli yote, asizimie moyo mtu awaye yeyote. Kwa nini? Goliati ametukana majeshi ya Bwana, Goliati ametukana Israeli. Tena wao walio na taaluma ya mambo ya vita, kina Eliabu, kina Elishama na Sauli mwenyewe ametoroka, wamekimbia. Daudi anatokea anasema, huko polini niliwahi kuua simba na dubu, Goliati huyu asiyetahiriwa atakuwa mmoja wao, nitamuua na nyama yake itakuwa ni chakula cha ndege wa angani. Alibeba jukumu kwa ajili ya taifa, alibeba jukumu kwa ajili yake mwenyewe. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11. Yesu Kristo alikuja ulimwenguni akajinyenyekeza hata mauti ya msalaba.
Yeye hakuwa mwenye dhambi, lakini alijifanya kama ni mwenye dhambi. Yeye alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kwamba ni kitu cha kushikamana nacho, bali akajinyenyekesha, naam, hata mauti ya msalaba. Akaenda Kalvari, akafa, akapitia mateso, ni kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu wote. Huyu amejulikana kama shujaa. Tatu, shujaa ni mtu wa namna gani? Ni mtu au watu wenye kufanya maamuzi magumu sasa na faida yake ni kwa wakati ujao. Ndio, unatoa dhabihu ya maisha yako leo na matokeo ya dhabihu hiyo ni baadaye. Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 24 hadi 28 ni habari za mtu mmoja aitwaye Musa. Anaelewa namna alivyozaliwa, ameishi katika mazingira ya kifalme, amesoma katika mazingira ya kifalme, lakini akafika wakati akaelewa, roho ya akili njema ikaja juu yake, roho ya ufahamu ikaja, akatambua ya kwamba yeye kumbe wala sio ni Misri bali ni Mwebrania anayetakikana kumjua Mungu. Biblia inasema alipotambua ya kwamba yeye sio Misri, bila ya kujali matokeo anayoyapata, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Matokeo ya maamuzi yake yalijulikana na kuonekana baadaye. Ndipo Bwana alipomwita, ndipo Bwana alipomtumia ili kwenda kuleta ukombozi kwa wana wa Israeli. Jambo la nne, shujaa ni mtu wa namna gani? Ni mtu au watu wanaofanya vita ngumu kuwa nyepesi. Vita hii, pambano hili, wengine wanaogopa, wengine wanaweza kukimbia, lakini pana mtu ambaye ana neema ya kuifanya vita ile iliyoonekana kuwa ngumu na kubwa kuwa nyepesi. Ni maombi yangu kwa Bwana, wewe mtazamaji wangu uwe miongoni mwa watu mashujaa siku hiyo leo, ambao kutokea siku hiyo leo maisha yako yataleta tofauti katikati ya jamii inayokuzunguka. Kwa nini? Kwa sababu kuna uwezo Bwana atauachilia juu yako, na kwa uwezo huo utaweza kuifanya vita ngumu kuwa nyepesi. Waamuzi sura ile ya 4 mstari wa 18 hadi wa 21 ni habari ya mwanamke mmoja aitwaye Yaeli. Yeye alikuwa ni mama wa nyumbani tu, mkewe Heberi. Lakini Biblia inasema wakati Baraka na Debora walikuwa wakipigana vita na Sisera, Sisera akafanikiwa kuwatoroka Debora pamoja na Baraka, naye alipokimbia akakimbilia katika nyumba ya Heberi na mwanamke huyu aitwaye Yaeli. Alipokimbilia katika nyumba hii, Yaeli hakuwa na haraka. Yaeli hakumwonyesha kama ni adui anayepaswa kuuawa. Akamkaribisha ndani, akampatia mahala pa kuketi. Naye Sisera akajieleza anahitaji utulivu, akatengenezewa mazingira ya utulivu, akaomba apatiwe maji yaliyo baridi yenye kutuliza moyo. Na huyu mwanamke akampatia kikombe cha maziwa, akanywa, akafurahi, akamtandikia, akalala, akampatia na shuka, akajifunika, akajua yuko mahala salama. Debora na Baraka wakiendelea kumsaka Sisera. Yaeli akatoka nje, akachukua nyundo, akachukua na kigingi, Akaja akaenda mwelekeo wa Sisera kwenye kichwa chake, akagonga kile kigingi kwa nyundo katika paji la uso wa Sisera. Biblia inasema kikatokea hata ng'ambo ya pili, hata chini, na Sisera akafa pale pale. Vita ambayo ilimgharimu muda mrefu Debora na Baraka, tena Sisera akiwatoroka, akafa mikononi mwa mwanamke shujaa aitwaye Yaeli. Jambo la tano, shujaa ni mtu wa namna gani? Ni mtu yule au watu wale ambao wanaotaka kuwatumia Mungu ili kutimiza makusudi yake. Ni wale watu ambao anawataka au anaowataka Mungu kutumia kutimiza makusudi yake. Katika Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 40, Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 3 na hata ule wa 20. Maandiko yanawaelezea watu ambao Mungu amewatumia, akiwemo Rahabu aliyetumiwa na Bwana ili kuwaficha wale wapelelezi walioenda kupeleleza mji wa Yeriko. Yeye akawafanya kuwa salama ili waweze kutimiza kusudi la Bwana la kuwapatia Israeli Yeriko kuwa miliki yao. Jambo lile la sita, mtu shujaa ni mtu wa namna gani? Ni yule mtu ambaye moyo wake au wale watu mioyo yao imekataa kabisa hali ya hofu na kila namna ya kushindwa. Hakuna mtu anayeweza kuwa shujaa akiwa mtu anayeshindwa. Hakuna mtu anayeweza kuwa shujaa ikiwa amejaa hali ya hofu, woga na mashaka katika maisha yake. Shujaa ni lazima uwe na moyo wa ujasiri, ni lazima ukatae kuwa dhaifu, kuwa mnyonge, kuwa goigoi, kuwa mtu wa kushindwa. Wewe utakuwa umeingia katika orodha ya watu ambao ni mashujaa. Tunasoma habari za akina Joshua na Caleb, walienda 12 kupeleleza nchi ile ya Kanani ambayo Bwana alikusudia kuwapatia. Lakini waliporejea ili kutoa taarifa kwa Musa, watu 10 walioenda pamoja nao wakawavunja watu moyo, wakawakatisha watu tamaa, wakawa na hofu na nchi ile, wakasema nchi ile inawala watu wake wanaokaa ndani yake. Tumeyaona majitu makubwa, manefili, wale watu tulipowatazama na kuwaona, sisi tulijiona wenyewe. Hii ni kati ya pointi ya msingi katika ulimwengu wa maisha yako, penzi mtazamaji. Israeli wale watu 10 wakasema, tulijiona machoni pao kama panzi. Sio wale watu waliwaona, hapana, wao wenyewe walijiona. Kama utajiona dhaifu, wewe utakuwa dhaifu. Kama ukijiona mnyonge, wewe utakuwa mnyonge. Kama ukijiona huwezi, haitatokea wakati wowote katika maisha yako kuweza. Hata kama mazingira yanaonekana hayatii moyo, sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Joshua na Kalebu ndio walioingia Kanani peke yao kati ya wale 12 walioenda kuipeleleza. Kwa nini?
Kwa sababu walichagua kuondoka katika maisha ya hofu, walichagua kuondoka katika maisha ya mashaka, walichagua kuondoka katika maisha ya kushindwa. Kataa hali yoyote inayoashiria kushindwa katika maisha yako. Kataa hali yoyote inayokuvuvia roho ya udhaifu katika maisha yako. Kataa hali yoyote inayonena ndani yako kukuonyesha wewe huwezi chochote. Unazo nguvu ambazo Bwana amekupatia, na kwa nguvu hizo utaleta tofauti ili uingie katika orodha ya wao waitwao mashujaa. Jambo la saba, shujaa ni mtu wa namna gani? Ni watu walio tayari kwa jambo lolote lenye maslahi kwa ufalme wa Mungu. Ndiyo, kuna aina ya watu ni majasiri sana kwenye mambo yasiyofaa. Kuna aina ya watu ni majasiri sana kwa mambo yao wenyewe, lakini inapokuja yale yanayohusu ufalme wa Mungu, wanarudisha miguu yao nyuma, wanaanza kuondoka. Hapana, ili uwe shujaa, ili uwe miongoni mwa watu watakao weka historia ya kwamba ni mashujaa waliowahi kuwepo, ni uwe tayari kwa jambo lolote lile linalohusu kazi ya ufalme wa Mungu, iwe ni kwa muda wako, iwe ni kwa fedha zako, iwe ni kwa vitu vyako, kwa jambo lolote uwe tayari. Jambo la nane, shujaa ni mtu wa namna gani? Ni yule mtu aliye tayari wakati wowote. Paulo anasema uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Ukiona unapigiwa simu, unaitwa, unaelezwa kwenda kwenye ulimwengu wa huduma au kufanya jambo lile, unaanza kutoa sababu na maelezo mengi. Ungeniambia mapema, ungenijulisha tangu juzi nijiandae, sijui nitaendaje na kadhalika na kadhalika. Hapana, shujaa ni mtu aliye tayari kufanya jambo kwa ajili ya ufalme wa Mungu wakati wowote. Jambo lile la tisa, shujaa ni mtu wa namna gani? Ni mtu aliye tayari kupambana na kupata ushindi dhidi ya kila adui. Shujaa hachagui adui. Watu hawa Daudi alitamani kupata maji ya Bethlehem, nao wakiwa katika mazingira ya kambi wanajua ya kwamba jeshi la Wafilisti liko Bethlehem. Na Daudi aliponena hakuagiza, hakuwatuma, yeye akatamani maji. Watu waliotambua hii ndiyo fursa ya sisi kujipatia ushujaa mbele ya Israeli, mbele ya Daudi na mbele ya jeshi la Wafilisti, wakatoka, wakaenda, wakapambana, wakapenya, wakachota maji, wakarudi, wakamletea Daudi. Ingawa Daudi alikataa kuyanywa maji yale, lakini Biblia inawataja mashujaa watatu waliopenya wakaenda ili wamletee Daudi maji ya Bethlehem. Bwana na akupatie roho ya utayari kwa kila kinachoitwa pambano, roho ya utayari kwa kila kinachoitwa vita, ili ushindi uje upande wako na uwe upande wa Bwana. Jambo lile la 10, shujaa ni mtu wa namna gani? Ni watu, si watu walioshindwa. Yani mashujaa si mtu au si watu wa kushindwa na wala kukata tamaa. Ni watu ambao hawakubali kushindwa kwa namna yoyote ile.
Vita yoyote watapigana, adui yoyote watapambana naye. Jambo lile la 11, shujaa ni mtu wa namna gani? Ni watu au ni mtu mwenye maneno machache zaidi, ila matendo kwake ni zaidi. Tazama aina ya watu wote wanaofanya mambo makubwa, wanaoleta tofauti, huwa sio wasemaji. Ni aina ya watu walionyamaza kimya, lakini katika matendo ndipo utaelewa kwamba huyu mtu tuliyemdhania dhaifu na mnyonge, kumbe ni shujaa. Jambo la 12, shujaa ni mtu wa namna gani? Ni mtu ni mtu anayependwa na kupata kibali, yani mbingu zimempenda tena zimempatia kibali. Yani unapopendwa na Mungu, anapokupatia kibali, wewe huonekana kuwa ni shujaa. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza na kuendelea. 14, shujaa ni mtu wa namna gani? Sorry, pointi ya 13, shujaa ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye hayuko tayari kuona mwingine au wengine wanaonewa. Yuko tayari kupambana kwa gharama yoyote ili kuhakikisha ya kwamba mtu huyo anaondoka kuwa mateka. Unaelewa habari ya mtu wa Mungu Musa. Bwana kweli alitaka kumtumia, lakini njia aliyotaka kumtumia Bwana ni nyingine, naye akakutana na mtu anayempiga Mwebrania. Ilibidi ampige mtu huyo kwa niaba ya Mwebrania ili kumwokoa, na akamuua mtu yule. Shujaa ni mtu aliye tayari kupambana kwa ajili ya mwingine anayeonewa. 14, shujaa ni mtu wa namna gani? Ni mtu mwenye moyo wa uvumilivu, anapambana, anaweza kupigwa, anaweza kusikia maumivu, lakini yuko tayari kuvumilia. 15 na mwisho kwa sasa, shujaa ni mtu wa namna gani? Ni yule mtu ambaye hayuko tayari kabisa kumpa adui hata nafasi ndogo. Atapambana kwa gharama pasipo kumwachia adui mpenyo na nafasi kwa jambo lolote. Bwana aliye Mungu anayenileta mbele ya chumba chako, mbele ya televisheni yako, kwenye sebule yako siku hiyo leo, ili ninene nawe. Yeye anakujua zaidi ya ninavyokujua. Yeye anakujua zaidi ya wanadamu wanavyokujua. Anakuja kwako siku hiyo leo ili ageuze maisha yako toka katika hali ya unyonge na udhaifu, ili uwe mtu shujaa, kutoka mahala pa mtu wa kushindwa, ili uwe aina ya mtu unayeshinda, kutoka mahala pa mtu aliyedharaulika na kuonekana hana thamani. Bwana anataka ailejeze thamani yako. Ni ili wao wanaokutazama na waliosema wewe si lolote si chochote, macho yao yanapokutazama mara hii tena yaone ya kwamba wewe ni mtu shujaa uliyepewa neema na Bwana. Mahali pale ulipo, ili Bwana akufanye kuwa shujaa, kwanza uhusiano wako na yeye ni jambo lililo la muhimu, bila ya kujali mengi mangapi uliyokutana nayo ya kuvunja moyo, ya kukatisha tamaa. Siku hiyo leo, Fanya uamuzi utakaobadilisha historia ya maisha yako. Na uamuzi huu ni wewe kukubaliana na wokovu, sio dini. Nazungumzia wokovu. Uamuzi ulio mgumu ili uwe miongoni mwa mashujaa, kwamba katika siku hii, tarehe hii, tokea katika kipindi cha madhabahu ya maombi, umefanya maamuzi ya kumkataa shetani na kuambatana na Yesu Kristo wa msalaba. Mahala pale ulipoweka mikono yako kifuani pako kuwa ishara ya makubaliano katika maombi haya, ili Mungu apate kusikia maombi yako na akusamehe dhambi zako. Funika macho yako ukiwa umeweka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami. Baba Mungu, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekukosea wewe katika yale yote niliyoyaishi. Nimefanywa kuwa chukizo machoni pako. Lakini siku hii ya leo nimechagua kurudi kama mwana mpotevu na kuchagua Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia siku hii ya leo namkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu Kristo. Naungana na wale wanaoambatana na maisha ya wokovu ili kukuabudu katika roho na kweli. Kuanzia siku hii ya leo, ruhusu Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu, atengeneze maisha yangu, ayabadilishe maisha yangu, na nianze kushinda katika kila yale yaliyonishinda. Katika jina la Yesu Kristo nimeamini na kuokoka. Amen. Wewe uliyeomba maombi haya pamoja nami, wewe umeshaokoka. Utatafuta kanisa la watu wanaohubiri wokovu, uende ujitambulishe kwao kwamba umeokoka kupitia kipindi cha madhabahu ya maombi hapa Hebron TV. Na pia utajitambulisha kwao ili wakusaidie kukufundisha habari ya kuukulia wokovu. Lakini ikiwa uko hapa Dar es Salaam, tafadhali nikukaribishe ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahali ambapo mabaya hayaruhusiwi. Uje hapa, utakutana na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM pamoja na watumishi wengine anaoshirikiana nao katika huduma hapa, nao watakupokea na watakuhudumia. Kukiwako na chochote ulichobarikiwa kutokea katika kipindi hiki, huyu baba mlinzi wa hii madhabahu ndiye kiongozi wetu mkuu na baba yangu wa kiroho. Kwa hiyo mafuta ya Mungu yaliyo juu yake ni makubwa, ni mengi mno, na katika hayo Bwana atakuja akuhudumie kutokea hapa Mji wa Bwana. Ikiwa unaishi maeneo ya Mlandizi, Kibaha, Chalinze, nikukaribishe Mlandizi ENCC Rehoboth Center. Tunapatikana jirani na Mlandizi Garden na kona ya kuelekea maeneo ya hospitali ya Upendo. Ukifika hapo basi tutakupokea, tutakuhudumia. Nataka niombe nawe sasa ili Mungu akuondoe kutoka katika kila namna ya umateka na hali ya unyonge na udhaifu, akufanye kuwa shujaa. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye siku hiyo leo amelisikia neno lako la uzima. Amepokea neno hili kuwa ni roho ndani yake ili liweze kuleta tofauti. Naye angetamani kuwa miongoni mwa mashujaa, na hakuna shujaa yeyote aliye dhaifu, aliyeshindwa, aliye mnyonge, aliyekata tamaa. Ondoa ndani yake kila aina ya roho ya kukata tamaa.
Ondoa ndani ya mtazamaji huyu kila aina ya roho ya hofu, roho ya woga, roho ya mashaka na kila namna ya hali ya kushindwa iondolewe ndani yake tangu siku hiyo leo. Avikwe roho ya ujasiri, avikwe roho itakayo mpa kuthubutu kama wale wakoma wanne walivyothubutu, na thubutu yao ikaleta tofauti kwa ajili ya taifa lile, ikaleta tofauti kwa ajili ya wengine. Bwana mpatie roho ya kuthubutu tazamaji huyu, kama ambavyo iliachiliwa roho ya uthubutu juu ya watu wale watatu waliotoka ili kuteka maji katika kisima cha Bethlehem kwa ajili ya Daudi. Watu hawa walihatarisha maisha yao, lakini hiyo haikuwa kitisho kwao. Walikuwa tayari kwa lolote, nao wakawa sababu ya majina yao kuwa katika historia ya watu mashujaa. Na nena na mtazamaji wangu, upewe roho ya uthubutu, upewe roho ya ushujaa, uondoke katika kila namna ya maisha ya kushindwa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Kila hali ya maisha ya udongo wa utelezi yaondolewe juu yako, yakomeshwe juu yako, yaondolewe juu yako, yakomeshwe juu yako. Kila maisha ya huzuni na vilio leo hii kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ikomeshwe juu yako. Kukiwako na magonjwa, kukiwako na udhaifu, kukiwako na kongwa lolote la laana ulilofungiwa nalo, nalo likayafanya maisha yako kuwa mateka. Kila juhudi uliyoidhihirisha haikuleta matokeo, nawe ukajitia moyo ya kwamba hapana yeyote aliyefanikiwa katika familia yenu, na kwa sababu hiyo nawe sio ajabu kutokufanikiwa. Leo hii roho hiyo ing'olewe juu yako, ing'olewe ndani yako, ing'olewe juu yako, iondolewe ndani yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Uvikwe roho ya ushujaa. Kukiwako na wengi walioshindwa katika familia yenu, wewe upewe ushuhuda ya kwamba utaweka historia katika familia yenu. Shujaa wa kwanza aliyeinuka katika familia ile. Bwana na akupatie hiyo neema siku hiyo leo, akupatie hiyo neema. Weke historia mpya katika maisha yako na maisha ya familia yako. Iwe katika kanisa lile hujawahi kufanya chochote kilicho cha maana, Bwana ninayemtumikia, niliyeweka agano naye tokea katika madhabahu hii, na kupatie neema izidio, na kwa neema hii ibadilishe ukurasa na historia ya maisha yako. Wewe ni shujaa utakayeleta tofauti katika maisha yako, katika kazi yako, katika biashara yako, katika familia yako na katika huduma yako. Wewe ni shujaa katika jina la Yesu Kristo, iwe imetendeka kwako. Amen. Mungu mwema na akubariki. Ikiwa una jambo la ushuhuda au ungependa kutushirikisha mambo ambayo unahitaji ushauri na maombezi zaidi, au ungependa kujua maelekezo namna unavyoweza kufika kituoni kwetu Rehoboth Center Mlandizi, nikupatie namba za mawasiliano ambazo kwa namba hizi utatupigia, tutakupokea, tutakushauri, tutakuombea, tutakusaidia pia ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Namba zetu za mawasiliano ni 0746 0746 368 850. Namba nyingine ni 06 20 0620 619 870, 0620 619 870. Namba yetu ya mwisho ni 0712 80 19 38, 0712 80 19 38. Kwa namba hizi utupigie, tutakusaidia. Kumbuka, mimi ni ndugu yako na rafiki yako Pastor Jerome Andrew Yohana kutoka ENCC Rehoboth Center Mlandizi, jirani na Mlandizi Garden na kona ya kuelekea hospitali ya Upendo. Hadi wakati mwingine tena, wema wa Mungu na ukufunike na baraka za Mungu wangu zisizochanganywa na huzuni pamoja navyo ziandame na kuyakalia maisha yako. Amen.